Mwana Abedi TV, jicho la nyumbani. Leo ni siku nzuri, tarehe 13 ya mahana sana, siku ya Jumanne mwezi wa 5 2025. Niko ndani ya uwanja wa D1 Umoja, wazee wa kugusa achia twende kwao. Hii ni kauli mbiu ya Yanga da Africans, ndio wanaweza kusema ile, lakini kwa kuwa na wenyewe wanavaaga zile jezi za gusa achia twende kwao, na sisi tukawapa hiyo jina, sio vibaya kama tutakuwa tunawaita hivyo. Na fika hapo uwanjani tunaangalia mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya fainali ya Kasa Cup awamu ya 4. D1 wameupiga mwingi sana kwa timu ambayo imekutana na matimu makubwa kwenye ligi hii ya Kasa Cup. D1 hauwezi kumwacha pembeni. Amekutana na Abe kwenye makundi, amekutana na Amana Kali kwenye makundi. Kutoka hapo alikutana na Abe Trois Robo, kutoka hapo akakutana na nani 16, kutoka hapo akakutana na Bilombe watano wa jadi, kutoka hapo amekutana na nusu finali, amekutana na King M Tetezi, na wote hawa alienda na wadidimiza mpaka amefika finali. Atakwenda kukutana na Alliance de Force. Itakuwa ni fainali dume sana hapa Nyarugusu kwetu, itakuwa ni fainali ya kibabe kweli kweli, itakuwa ni fainali kubwa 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 sana, haijawahi kutokea hii. Sijui nitasemaje ndugu zangu. Kwa nyinyi ambao mnatazama na mtakuwa mnafuatilia vipindi hivi vya Abedi TV, msikose kuangalia hichi kipindi kwa kuwa kitakuwa kipindi kizuri sana na mtakwenda kusikia mengi kutoka kwa kocha wa D1, maandalizi yake yakoje. Mwana Abedi TV, jicho la nyumbani. Leo niko uwanja wa Alliance de Force. Nafikiria nitazungumza na wanasoka hapa kwa ajili ya maandalizi. Hii ni Kasako Cup au Kasa Cup awamu ya 4. Fainali ya ligi hii itakwenda kupigwa tarehe 17 siku ya Jumamosi, ambayo ndio itakuwa mwisho kabisa ya ligi hii. Na hawa ambao niko nao hapa, hiza hawa ambao tunawaona kwenye mazoezi ndio mabingwa watetezi wa Kasako Cup, Alliance de Force.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Nilikuahidi na nikasema kwamba leo nitazungumza na kocha wa Alliance de Force na atatuambia, atatueleza, ataambia wanasoka ulimwenguni na Nyarugusu kwetu hapa kwa ajili ya kujua na kutuambia maandalizi yake yakoje. Bwana wewe, timu kufika fainali aweza kuangukia sehemu kubwa kwenye ligi tano mfululizo sio jambo rahisi sana. Nyarugusu ni timu moja ndio inao uwezo na si nyingine ni Alliance de Force. Nitakutajia ligi zile tano alifikafikaje na aliishia wapi. Utaniambia na utatupa tu comment yako pale, afu uniulize swali mimi nitajibu kama mwenyewe. Sauti ya sana maziwa. Nyuma kamera yuko Zedi Dick Dick Shebe. Kocha, ni siku nyingi kwa kweli sijaonana na wewe.
Ndio.
Majina kwa tena watu wakufahamu vizuri na wakuone kwenye TV yetu.
Jina langu wengi wanalifahamu kwa kocha Terence Matunguru. Sina hofu yoyote kwa michezo inayochezeka humu mkambi.
Terence Matunguru. Unajua hii Matunguru bwana ilienda mpaka upande wa pili Sharp Boys waliwapatia jina ya Matunguru. Kumbe yeye kocha ndo alipachika hiyo jina. Da kocha bwana. Ni mambo mengi. Kocha, hongera, hongera, hongera kubwa na pongezi sana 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 kwa kitu ulichokwenda kukifanya tena na timu ya D1.
Asante sana.
Najua hii ni ligi yako ya 4 kama sijakosea.
Ndio.
3 umefeli, 4 umekwenda kufanya vizuri.
Ndio.
Mpaka umepambana umefikisha timu kwenye fainali.
Ni kweli.
Tuambie, ulijifunza kipi na uliona mapungufu yalikuwa wapi kwenye ligi tatu hizi zilizopita nyuma na hii ukakuja kuifanyia mazoezi na ukaweza kufaulu?
Kwa hapo siwezi nikasema lolote lile kwa sababu sijajifunza vizuri, ila utekelezaji wa wachezaji ambao tuko nao ndo wakuwa na mdu sana vizuri.
Kocha, habari ya asubuhi.
Salama kaka.
Habari nyingine?
Nzuri.
Furaha iko kede kede.
Kede kede sana.
Naona nusu fainali ulifanya vizuri sana.
Ndio.
Watu watataka kukuona kwenye kamera kwanza wajue kama wewe ndio kocha wa Alliance.
Sawa sawa.
Hebu waambie majina yako tena.
Mimi majina yangu naitwa Ekeke David.
Ekeke David.
Yeah.
Msimu wako wa kwanza uko na timu na unatinga fainali ya Kasa Cup. Tuambie siri kwanza, mafanikio ni kipi? Na hongera kubwa tena.
Sawa sawa. Siri mimi ni kwamba mimi ni mzoefu tu wa mpira na uelewa sana mpira wa kambini, maana mimi nimeucheza sana toka 97 ile nikiwa na diwani.
Kwanza uelewe ndugu mtangazaji, mimi ndo captain wa kwanza wa D1.
Na kwamba vikosi ulivyokuwa navyo hapa nyuma ni tofauti na kikosi hichi ambacho unacho kwa sasa hivi.
Akijawa tofauti sana, kwa maana ukiangalia wachezaji ni wale wale, lakini utekelezaji wao na mafunzo na kuangalia na kutathmini ndo inasababisha mpaka tufikie hii stage tunayofikia.
Maandalizi ya ligi hii naona yalikuwa makubwa sana, kwa kuwa ulikwenda kukutana na timu nyingi kubwa kubwa na zote ulikwenda kufanya vizuri, aswa sana watani wa jadi. Hebu tuache kwanza hapo kwa watani wa jadi, huku kwenye makundi, na tukiangalia kundi yenu, wewe ndio ulikuwa wa pili. Wa kwanza alikuwa Mana Kali na Mana Kali alikuchapa. Kipi kilikufundisha, uliongeza nini baada ya kupoteza mchezo wewe na Mana Kali?
Baada ya kupoteza mchezo wangu mimi na Mana Kali, nilijifunza mchezo uliopitika. Ndio nikatathmini. Baada ya tathmini tukagundua kwamba speed, tuongeze speed kwa mazoezi na kukaza. Kwa maana tulikuwa tunakalili mechi za mbele. Kufungwa na Mana Kali sio kusema kwamba eti tulifungwa kwa sababu tu eti tulizidiwa mchezo. Hamna, tulihesabu mbele tutakutana na nani, tutaenda na nani. Tulicheza mchezo wetu na Mana Kali kwa kuhesabu mbele kitakachofanyika mbele ni kitu gani.
Wewe ndo captain wa kwanza wa timu ya D1.
D1 imeanza cheza, nilikuwa nacheza namba za pembeni kama wings, namba 7 ya D1.
Kweli?
Nimecheza sana, tumeipa timu mafanikio sana.
Wewe ndo ulikuwa naoza namba 1 timu ya D1. Ulikuwa unalijua hilo? Ndo unalijua hapa. Abedi TV jicho la nyumbani amekuletea siri ambayo watu wengi walikuwa wafahamu. Sawa kocha, tuambie ulivyoambiwa tu wewe ndo unasimamia timu sasa hivi kwenye hii ligi ya Kasa Cup. Moyo, nafsi, akili yako na wale mashabiki wa Alliance. Kwanza moyo wako uliuambia kitu gani kisha wewe kutangazwa kuwa kocha?
Cha kwanza ndugu mtangazaji, lazima nikwambie ukweli. Mimi si kwamba ndo mara ya kwanza kufundisha Alliance. Mimi nimeingia Alliance toka ligi 4 zilizopita nikiwa kama kocha msaidizi na nilifanya vizuri, nilikuta timu haina maendeleo mazuri, nikafanya vizuri. Fainali yangu ya kwanza nikafika fainali na Bilombe ikatupiga goli 3-2 uwanja ya A3. Nikaendelea hivyo, nikaacha kidogo, nikawa na mambo mengine. Basi hatimaye msimu huu ndo wameniidhinisha kuwa kocha mkuu wa timu ya Alliance.
Ah, kumbe pale kulipita calculator. We mtazamaji wa Abedi TV, pale kulipita calculator. Usiseme eti labda kocha aliachia tu kwa sababu yeye alizidiwa na Mana Kali. Hapana, alipiga mahesabu yake. Hapo mbele nitakutana na nani? Na mbele ukaenda kukutana na AB3 Abey ambayo ni timu tishio Nyarugusu sasa hivi.
Ndiyo.
Na ukaenda kufaulu. Ulijifunza kipi kutoka kwa AB3 Abey unaona kwamba utaweza kuwafinya na uliwafinya ndani ya dakika 90?
Nilichojifunza, niliangalia mpira wa Abetrua wanacheza mpira wa physical, lakini sisi kubainika kuwafunga tuliwacheza mpira wa technique.
Physically, technically ndio ilifanya kazi hapo. Kocha bwana, una mambo mengi sana kocha.
Ndiyo.
Baada ya kufunga AB3 ukakutana na Kigogo mbele, mtani wa jadi. Nini uliwaambia wachezaji wako? Uliwakumbusha kipi? Uliwakumbusha kipi kabla mchezo hujafikia? Uliwakumbusha kipi na uliwaambia kitu gani?
Yeah.
Ulivyoingia kwenye timu uliwaambia wachezaji wako nini? Neno yako ya kwanza kuambia wachezaji.
Mimi neno ya kwanza tu niliwaambia watulie, sisi ndo mabingwa, tunatakiwa tuchukue tena kombe la pili, maana uwezo tunao, tumefika fainali 4 mfululizo na hii ndo ya 5. Ina maana wao walijua kwamba mimi nimekuja nitaendeleza tu ile ajenda ambayo tuko nayo.
Na wachezaji wako ukiwa nao kama hivyo kwa mazoezini hapa, ni neno gani huwa unakuwa unawaambia sana ili wakikuwa kwenye mchezo kama mashindano vile, wakikuwa ndani ya uwanja sasa, ni nini unakuwa unawaambia ili wao wanaiheshimu na wakumbusha mkiwa mazoezini na mkikuwa kwenye mchezo wenyewe?
Mimi mara nyingi nawaambia wachezaji wangu wawe makini sana na game za kambini. Ni magemu magumu sana, watu wanaichukulia kawaida, lakini humu kuna mpira mkubwa sana. Sisi ambao tumeuzoea ni mpira mkubwa sana ambao una changamoto sana.
Na wanatakiwa wawe makini katika game. Wanapokuwa kwenye game wanakuwa serious, wacheze kama timu. Wasikae na mpira ule wa kutegeana kwamba fulani anikabie mimi nipewe nionekane fulani yule. Tunasaidiana, mtu anaenda anarudi anakuja anakava nafasi. Tunacheza mpira kama timu. Hapo tunakuwa tunajiseti vizuri na wao wanazingatia hilo. Ndio maana unaona tunafika fainali leo kwa sababu tunacheza kitimu.
Nilichowakumbusha cha kwanza tunachojifunza sisi wachezaji wa DE, cha kwanza tujitahidi kumilika tekniki yetu, kwa maana mpira wa kisasa ni mpira wa mafunzo, sio mpira wa fiziko. Kufunga watani wa jadi wao mpaka hivi wangali wanajiendekeza na mpira wa fiziko, lakini ndio maana sisi tungali tunajifundisha mpira wa nani wa tekniki, ili tuangalie kwamba maboresho tutaendelea kuboresha, na mpaka hivi tuko tunaendelea kuboresha, tuangalie kama tekniki yetu itakuwa bora zaidi.
Kutoka AB3 kuja Bilombe, kutoka Bilombe kuja King A, lakini hapa kwa King A mpaka 120 ilienda. Hizi zingine zote dakika 90 ulikuwa unamaliza. Hapa kwa King A ulikutana na kitu gani kigumu mpaka ikakupeleka kwenye 120 na kwenda kumaliza mchezo kwenye mikwaju ya penalty?
Ni kweli ukiangalia ule mchezo, cha kwanza ilikuwa ni naweza nikasema kwamba ilikuwa ni mipurukushano, hata wachezaji hawakuelewana kutokana na nini. Kwa mechi zote tulikuwa ligi tulizopita nyuma tulikuwa tunapitia nusu fainali, lakini kutokana na mkazo na kukania ibidi mpaka tufanye uwezekano wowote ule mpaka tupite ile nafasi, kwa maana ndo daraja la mtu mmoja ambalo lilikuwa limebaki. Kwa sababu tumelivuka, ndo maana tunaanza kujifunza turudi kwa tekniki yetu.
D1 Alliance finale tarehe 17 siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi, zone ya 14. Ndio maana leo tukasema tuje tuzungumze na wewe, uambie mashabiki na wapenda soka ulimwenguni kote ambao watakuweza kukufuatilia, maandalizi yako yakoje kuhusiana na fainali hii ambayo utakwenda kupambana na Alliance ambaye ndio bingwa mtetezi wa kombe, aiza bingwa mtetezi ya ligi iliyoisha.
Yeah.
Kiwango kile kile. Kwanza mchezo wa kwanza tuzungumzie makundi. Kwenye kundi yako ulikuwa na timu ambazo zote ni ngumu, zina historia kambi ya Nyarugusu. Ulikuwa na SD Sport, ulikuwa na R1, ulikuwa na King M Tetezi. Kwenye kundi nyinyi wawili, aiza kundi yenu ndio ilitoa timu hizi mbili ambazo zilifika nusu fainali na ndio imetoa tena timu ambayo inaenda kucheza fainali. Kwenye ile kundi ni kipi ambacho ulikiona kwamba kilikuwa kigumu na kikakupatia elimu zaidi ili wewe ukifika hizi hatua zingine uweze kujifunza sana? Ni kipi ulikiona?
Mimi nilichokiona kwenye hili kundi letu, kwanza tulivyopangwa na hizi timu tatu, mimi nilijua lazima tutafanya vizuri, kwa sababu unapopita kwenye kundi la timu nne kama hizo, lazima ujue kwamba unaenda kupambana na uwe naelewa kitu kimoja kwamba hapa tukifuzu lazima tufanye vizuri hapo mbele, maana hauwezi ukatoke kwenye kundi ya hizo timu tatu ambazo umetaja hapo ndugu mtangazaji, alafu ukose kufika fainali, unakuwa umefeli. Na ndio maana umeona sisi ambao tumefuzu kwenye lile kundi tumeenda wote mpaka nusu fainali, na kulikuwa possibility ya timu mbili ambazo zilitoka kwenye lile kundi wacheze fainali. Hiyo ilikuwa inawezekana kabisa. Ndio maana umeona mmoja mpaka leo yuko fainali. Sasa hapo utakuwa umepata picha fulani.
Hapo kwa maandalizi yangu, ninachoweza kuzungumza, maandalizi yangu ni mazuri sana. Na katika mchezo kuna matokeo matatu: kufungwa, kufunga na kudroni. Kutokana na maandalizi niliyo nayo, siwezi nikazungumza mengi. Acha tusubiri mtanange tu, kwa maana mtanange ndio utakata kesi. Asante.
Wachezaji wako wote wako fiti, hakuna majeraha?
Wachezaji wangu wote wako fiti, asija kawadanganya mtu kwamba kuna mchezaji wa D1 ambaye ana majeraha. Ijapokuwa inatokea tu, ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida.
Umeenda kukutana na timu yako pendwa ambayo uliwahi kuichezea kwa muda mrefu, moyoni mwako unajisikiaje?
Mimi nasikia vizuri tu, ni timu yangu, nimewahi kuifundisha. Nimeifundisha misimu miwili kama sikosei. Na naipenda, ni timu yangu, nimeichezea sana kwa mafanikio na wao wanajua hivyo. Wanaenda kukutana na kocha wao, mimi ni mkongwe kwa ile timu. Hamna anayejua ile timu kunizidi, maana mimi ndo Mwanzilishi wa ile timu. Kwa hiyo lazima tupambane. Ni timu nzuri, wale wenzetu wana uhaba wa kuchukua makombe, wana miaka karibia 5 hawana kombe. Kwa hiyo tunaenda kupambana nao na wanajua wanapambana na kocha wao, lazima watajitahidi ili wafanye vizuri. Lakini sasa kwangu mimi sina wasiwasi, maana nawafahamu, ni vijana wangu, najua tu kombe tunabeba.
Nani ambao unaona kwamba anaweza akapungua na uongozi wako uko na nafasi ya kukuongezea mchezaji mwingine ambao wao kuandaa naye ligi ili ucheze naye finali?
Cha kwanza hicho ni kitu ambacho kama mimi mwalimu sitetereki eti mpaka waniongezee mchezaji. Wachezaji wa D1 wanaenea, ni wale wale, ni vipaji, ni vitoto vitoto vya D1 tu. Tena mimi ni mkuzaji wa vipaji na ndio maana siwezi kachukua kipaji kingine ambacho kimeshainuka eti nakuja kuvuruga watoto wangu. Hao watoto ndo wataimarika na ndo watakuwa watetezi wa D1.
Ukiwa kwenye mchezo, mara nyingi kwa mfumo wetu wa hapa Nyarugusu tunaona makocha wengi sana wanakwenda kuzungumza zungumza pale mezani, ila kwako wewe ni tofauti sana. Wewe ukikuwa kwenye mchezo unakuwa unaangalia kipi zaidi, na kwa nini wewe auendake kulilialilia meza sana kama makocha wengine?
Nafikiri pale meza sio meza, haichezi mpira, wanaocheza ni wachezaji. Wale ni wapiga filimbi na kuangalia michezo jinsi inavyoendeka. Sasa hata nikienda kule kulalamika, sidhani kwamba mfumo wangu nitakuwa nimeugeuza. Na ndio maana mara nyingi mimi sifikagi kwenye meza. Kwa maana mafundisho yanaanzia kwenye mazoezi. Kwenye mechi hatuwezi kufundisha, tunaenda kuhitimisha mazoezi tuliyoyafanya.
Na unaona ugumu utakuwa sehemu gani zaidi sana kwenye mchezo?
Ugumu utakuwepo kwa sababu nao wamejiandaa, lakini kulingana na timu yangu inavyopambana, mimi na vijana wanaopambana sana, wapambanaji wao hawataki kufeli, wanafocus kwa kile ambacho wanakilenga, wanataka kila mechi kwao ni fainali, wafanye vizuri. Na hapa tumeenda fainali, ninavyoelewa vijana lazima fainali hiyo wafanye vizuri.
Ni mchezaji gani ukimkosa ndani ya kikosi chako unaona kama anakupangulia mipangilio yako na mfumo wako ambao ulikuwa unataka kuchezesha kwenye huo mchezo?
Mchezaji ambao nikimkosa sana sana ni wachezaji wawili. Wachezaji wangu ambao nawategemea sana, kuna mchezaji ambaye anaitwa Dorei, anaitwa Dona, na Tony Cruz, dogo mmoja anaitwa Shukuru. Hao wawili nawategemea sana, wakiwa hawapo ina maana naona kama kuna mapungufu makubwa, ila wakiwepo najua hapa timu inaenda kupambana sasa. Yeah.
Utawaambia nini wale wakocha ambao wanakwenda kulilia sana meza?
Wale ninachoweza kuwashauri, nafikiri kwamba meza ni meza, makocha ni makocha. Hakuna msaada wowote kwenye meza. Filimbi kama imeshalia imeshalia, hawawezi kurudisha nyuma. Bora waachane navyo, waendane na wachezaji wao tu basi.
Kocha, hebu tuzungumzie na hiki, na watu wanapenda kukisema sana, wa mashabiki sana wa mpira. Ujio wa Sadiki na Emedi wanasema kwamba uchezaji wa D1 umebadilika. Je, kwenye kikosi ya hii ligi tatu ambazo zimepita hapa nyuma ulikuwa unawakosa wachezaji kama hawa ndio maana ulikuwa unaishia nusu fainali, robo fainali, ama ilikuwa tu ni bado muungano ulikuwa ujawa sawa kwa wachezaji wako na wewe?
Sawa, kama mimi mwalimu siwezi kaendana na mashabiki. Mashabiki wanazungumza ya kwao. Ujio wa Sadiki na Emedi alikuta kuna wachezaji wengine. Haijabadilisha kitu chochote kwa mfumo D1 nao ucheza. Kutofika kufainali kwa ligi tatu au mbili zilizopita haijamaanisha kwamba eti D1 haina ubora zaidi, eti Sadiki na Emedi ndo wameleta ubora. Amna, ni mafunzo yaliyopitika kwa kutathmini wapi tumeferi na tuongeze wapi juhudi, ndo kilisababisha mpaka tuvuke hili daraja.
Sawa, kocha, hauna majeraha kwenye kikosi, wachezaji wote wako sawa?
Mimi na jeraha kidogo bwana, kuna mchezaji mmoja anaitwa Mikalo. Mikalo kidogo ana goti linamsumbua, ndio maana hujamuona humu kwenye mazoezi leo. Lakini na matumaini kwamba Jumamosi Mungu akisaidia atakuwa uwanjani tu. Ndio.
Tuambie neno ya mwisho na maandalizi kabisa, ili washabiki wa Alliance de Force, wapenda soka, wanasoka wote ulimwenguni na Nyarugusu wakereketwa wajue kwamba Alliance kupitia kocha wao wamejiandaa hivi na maandalizi yao yako hivi na matumaini ambayo utakwenda kuwapatia wanasoka na mashabiki wa Alliance.
Sisi kutokana na kuingia fainali, ndugu mtangazaji, tulichokiandaa sisi kama timu ni kwamba sisi tunaenda kuvunja rekodi ya kambi ya kubeba kombe mbili mfululizo, ligi mbili zinazofuatana. Kwa hiyo hilo halina pingamizi na mashabiki wote walielewe. Sisi hatuna la kusema la ajabu zaidi ya kwamba sisi ndo mabingwa wa ligi. Iwe isiwe, lazima tunaenda kubeba kombe, hamna jinsi. Maana tunacheza na timu ambayo tunaielewa, tunafahamu madhaifu yao na nini, pamoja na kwamba watajitahidi, lakini lazima kombe tunabeba. Mashabiki wote waelewe hilo, kombe ni la kwetu na tunaelewa hilo sisi kama timu.
Kocha anasema kilichotokea kati ya nani kwenye mchezo wao kati wenyewe na Odari kwenye ligi iliyoisha hapo nyuma ilikuwa ni michezo tu. Mashabiki tuo na utulivu. Tukienda kutazama mechi tumpongeze kocha kwa sababu kwenye uwanja iza kwenye mchezo kunatokea matokeo matatu. Kuna kufunga, kufungwa na kudrone. Haya matokeo bwana huwa hayabadilishwi. Huwa hayabadilishwi, ni lazima hii moja itokee kati ya haya matatu. Sasa kile kilichotokea hata sisi wanasoka wakereketo wa mpira ulimwenguni na Nyarugusu hatukufurahiwaka nacho. Na ndio maana leo niliona niko na nafasi ya kukutana na kocha, nikamuuliza na kocha amekiweka clear kabisa. Amesema kwamba ni kimichezo tu, yeye alichukulia ni mchezo na ile ilikuwa ni nani ya mashabiki, hata Ulaya inatokea. Tuliona hapa nyuma nyuma baada ya Pep Guardiola kufungwa michezo misaba mfululizo, mashabiki wa Man City walimuandama na aliwajibu kusema kwamba yeye hapa ndo mfalme, hana kombe ya Champions League. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akamtisha. Ile alichukulia hivyo kwa kuwa mashabiki sio ndo walimwajiri, waliomwajiri ni kamati na yeye yuko vizuri na wachezaji wake. Kocha, neno ya mwisho kwa mashabiki na wapenda soka wote kuhusiana na fainali, nini ambayo tutegemee kutoka kwako kuhusiana na fainali ya tarehe 17?
Chenye naweza kuambia mashabiki wote wa michezo hapa kambini Nyarugusu kuhusu fainali itakayofanyika tarehe 17. Tufurahie tu, tufurahie mchezo utakaofanyika, tusubiri matokeo, hakuna vingine.
Wanaelewa hilo wenyewe kama timu. Itakuwa fainali ya kitoto. Ni kocha ndo anazungumza hayo, sio maneno yangu, ni maneno ya kocha. Anasema jamani, jiandaeni. Najua mfumo sasa hivi tunakuwa na jezi zetu sisi mashabiki bwana, lakini mara nyingi timu zetu wanatunyima jezi sisi watangazaji, wao wanatuangalia hata na sisi. Sasa hivi tunakuwa na jezi zetu mashabiki bwana, kwa ajili ya kufurahia ushindi na jambo jingine ambao watu wanakwenda kulifanya. Na kocha anaaminisha na anasema kwamba hili bwana ni lazima aondoke nalo kwa kuwa anaenda kucheza na timu ambayo anaizoea sana na ni timu yake pendwa. Aliwahi kukipiga pale miaka ya 97. Alliance Nyarugusu ndo timu ya kwanza kwenye ligi 5 mfululizo. Acha nikutajie. Tufurahie mchezo utakaofanyika na tusubiri matokeo na tukubaliane na matokeo. Hiyo ndo kauli ya kocha ya mwisho kabisa kwa kufunga interview yetu. Kocha anasema hivi, yeye kama yeye mchezo anaochezaka sana ndani ya uwanja ni technically, sio physically. Kwa hiyo hapo anasema yeye anatumia akili, hajatumia nguvu. Na ndio maana yeye kila mchezo ni lazima uone kuna mabadiliko ya mfumo. Bwana, ukiniambia nikutajie makocha watano Nyarugusu, nisipomtaja kocha Matunguru nitakuwa na maonea sana tu, kwa kuwa alipiga mwingi sana akiwa na Sharp Boys. Ndio ile jina ya Matunguru ilipoanza. Kocha, kuna makauli ambao wako wanasema sana kuhusiana na marefari. Wewe ukikuwa huko uwanjani unaangalia nani yako, timu yako, mara nyingi sana unakuwa na lawama kwa upande wa marefari kama wanapiga firimbi kwenye mchezo wako?
Siwezi kuwa na lawama au bahati nyingine naweza nikawalaumu kwa sababu kuna marefa wengi unakuta hawana stage au hawana viwango vya kupiga filimbi kwa watu wakubwa, wana viwango vya kupiga filimbi kwa watu wadogo. Hapa Nyarugusu mimi ninachokiomba, ningeomba marefa wajifunze timu kubwa na timu ndogo, wajue kwamba naye stahili kupiga filimbi kwa hii timu ni kwa hii michezo ni ana kiwango fulani au huyu ana kiwango fulani.
Tu. Hicho ndo naweza nikashauri kamati au wafundishaji wa marefari, hicho hicho tu. Alafu kingine mimi sina shaka lolote, kwa maana mchezo wa wachezaji unaonyesha hata uwanjani tu.
King Villa TV kacheza fainali, watoto wadogo kaangukia kwenye makundi. Kasako alikuja akapambana, nafikiri alicheza mpaka robo, akatoka Kasako ya pili akaenda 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 akaangukia tena nusu. Kasako ya kwanza nusu, Kasako ya pili robo, Kasako ya tatu akacheza fainali, Kasako ya nne Kasako ya tatu alicheza fainali na akachukua. Na hii ni Kasako ya nne tena yuko fainali. Ukipiga mahesabu ligi tano mfululizo, yeye ni ligi moja tu ndo aliangukia huku chini, lakini zingine zote eneo ya juu ndo timu ya kwanza Nyarugusu ambayo inakwenda kufanya hayo mambo. Hauwezi ukayapata sehemu nyingine. Bwana, hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani, sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Tuko na kocha hapa. Kocha, basi tuage, utuage kabisa ya mwisho.
Sawa ndugu mtangazaji, mimi nawaaga na washukuru sana kwa hilo ambalo mmekuja kufanya. Mmefanya vizuri sana na sisi tulitegemea itakuwa hivyo, ila tu muende na jambo moja kwamba sisi tunahitaji tuvunje rekodi ya kambi. Mpaka leo tunahitaji tuvunje rekodi ya kambi, ina maana ya kubeba makombe mawili mfululizo. Kwa hiyo hilo halina pingamizi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kututembelea kwa leo. Mungu awabariki sana.
Kocha ametoa ushauri na amezungumzia hilo kuhusiana na marefari kwamba yeye hana shida sana, ila anatoa ushauri kwamba marefaris wa kambi ya Nyarugusu wao wanaotofautisha timu kubwa na timu ndogo. Kwa hiyo kuna marefaris uwezo wao kabisa ni wa kupiga firimbi kwenye timu za daraja la pili na la tatu, sio daraja la kwanza. Na kuna marefaris ambao wana uwezo wa kupiga daraja la kwanza tu. Hapa kwetu Nyarugusu tuko nao. Kocha bwana, sisi kama Abedi TV ni ndugu yetu na tunamtafutaga sana na tunaongeaga naye sana. Basi kwa siku ya leo acha niseme tunaishia hapa. Kocha, kunaweza kuwa chochote kile cha kuzungumza kuhusiana na mchezo wako, aidha kuhusiana na timu yako, ili uambie mashabiki wote ulimwenguni waweze kuelewa na kujua?
Nafikiri kwamba maongezi yangu ni hayo, mengine acha tuyasubiri na tuyaangalie, tutajifunza zaidi kwa maana masomo hayaishi.
Hacha tuseme hata na sisi asante kwa kutukaribisha na kutupatia muda wako. Umeacha kuangalia timu yako na unaandaa fainali, lakini unaamua kuzungumza na sisi. Bwana, asikudanganye mtu mzee. Ukisikia kocha anakuambia eti hii ni lazima niondoke nao, hata wewe ukuwe na uoga. Anataka kuvunja rekodi ya kambi. Kocha ndo amesema hivyo. Wanataka kuvunja rekodi ya hii Nyarugusu yetu. Wachukue ya kwanza na wachukue ya pili mfululizo, watakuwa Real Madrid. Alliance akichukua hii anazifunga tatu, zinakuwa timu mbili ambayo inamiliki makombe matatu hapa Nyarugusu. Akishindwa kuchukua anabakia na mbili. Utaniuliza swali, swali yako comment tu, ukicomment, ukishare, ukisubscribe na ukilike channel utakuwa wa kwanza kupata zile like zetu. Sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko King Santo. Mzee, tukutane tarehe 17 Jumamosi, uwanja wa zone ya 14. Chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.